Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha sana ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena katika siku ya leo. Sio kwamba mimi nilikuwa nimewazidi wengine au nimetumia ujanja au kuna ni fedha ningetumia au mtoto wa Mungu, na wewe sio kwamba umewazidi wengine, sio fedha ungetumia, sio akili, sio ujanja, lakini mimi na wewe ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya ili tuione siku ya leo au tuifikie saa hii tungali hai. Hatujawazidi wale ambao wamekwisha kuwa marehemu, wamekwisha badilisha majina yao. Kuna wengi ambao walipenda kusherehekea pamoja nasi sikukuu ya Pentekoste ambayo ndio sikukuu yetu, lakini hakuwezekana. Kuna ambao walikuwa wamekwisha kuitwa marehemu. Basi mtoto wa Mungu, jue kwamba sio kwa uwezo wetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye atendaye mambo yote kulingana na mapenzi yake. Ni kwa neema tu kuiona siku ya leo. Naamini kwamba mtoto wa Mungu umeweza kushirikia sikukuu ya Pentekoste vema. Kama mimi ndio kama jana sikuweza kutoa ujumbe jana, kama tunaendelea kushirikia kama ndiyo Pentekoste ya Karismatiki katika duniani ambayo inashirikiwa mara nyingi tena kwa muungano wa mataifa tofauti, na ndio maana na jana sikuweza kupatikana mtoto wa Mungu. Basi naamini kwamba umeshirikia kwa amani, umejaliwa neema, wengi wameongezeka, wameongeza neema na baraka, wameongezeka karama, wamepata karama za kuweza kufanya kazi. Lakini ujue kwamba hiyo neema ambayo umeipokea si ya kwako wewe binafsi, lakini ni kwa ajili ya kujenga kanisa, ni kwa ajili ya kuitangaza habari njema, ni kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kumuinua Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi twende mtoto wa Mungu mbele za Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuendelea, tuombe kibali ili Mungu awe pamoja nasi na atutangulie. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako tena, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa neema ambayo umetujalia. Sio ujanja tumetumia, sio kwamba tulikuwa tunawazidi wengine ambao wamekwisha itwa marehemu, au sio akili zetu, au sio fedha tungeweza kutumia, lakini mimi na msikilizaji wangu tunaamini ni kwa neema tu tuweze kuiona siku ya leo, ili tukuheshimu na tukurudishe utukufu. Hao wengine sio kwamba walikuwa wametenda dhambi kutuzidi, ambao wamebadilisha majina yao kwa marehemu. Sio kwamba sisi wa waadilifu kuwazidi, lakini yote anatendeka kwa mapenzi yako, e Mwenyezi Mungu. Basi tupe ukutukuza muda huyo ambao umetuongezea, tupe kutenda mema na kutimiza yale unayotaka tuyatimize. Basi katika muda na saa hii, Bwana, ninakuja mbele zako tena katika jina la mwanako Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninasema tena, nikanyage nifyanyange, niguse tena, fua moyo wangu kama mfuaji anavyofua, nami nitakuwa safi ili niweze kukusogelea. Bwana, ninatembea katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Tukitazama na utende katika ulimwengu, nitazama na utende katika ulimwenguni huu Jehova ni machafu, nami ninaomba unioshe na unitakase, unisafishe, nifue moyo wangu ili niweze kusogelea kiti chako cha enzi. Ninatamani kufanana na wewe Yesu, wewe ambaye ulisema nimeumba binadamu tangu mwanzo, ulimuumba binadamu ili aweze kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Asante kwa damu yako ya thamani. Endelea kudondosha matone ya damu yako Bwana Yesu. Endelea kuniosha mahali ambapo sikuweza kuwajibika kama mtumishi, mahali ambapo sikuweza kuwahudumia wote kama ningepaswa kuwahudumia, au kama unapenda Bwana, ninaomba unisafishe na unitie nguvu tena ya kuweza kuhudumia watoto wako. Nipe nguvu, unihurumie na unisafishe, unijaze tena. Asante Bwana Yesu, endelea kunijaza utukufu wako. Asante kwa damu yako ya thamani.
Basi ninapenda ukaweza kumhurumia na kumsafisha mtoto wako wa kiume na kike, mtoto wako kutoka katika mataifa tofauti, ambaye anajinyenyekesha, ambaye anasema mukanya kumfuta nyange, ambaye anajiweka wazi. Yesu, sinyamanze kimya, najua kijito cha utakaso ni kuoshwa dhambi. Bwana muoshe, mukanyage, muftanyange, musamehe, murehemu. Jehova anakuja mbele zako, anatamani ukufahamu, anatamani kuja mbele zako ili dhambi siweze kuwa kizuizi cha mahitaji yake, hii dhambi sikuwe kizuizi cha kuzuia maombi yake, lakini naomba murehemu. Kijito chako kinatiririka, damu yake inatiririka masaa 24 kwa 24. Asante Bwana Yesu kwa damu yako, asante kwa kumuosha kaka huyo, kijana huyo, binti huyo, baba huyo, huyo yote ambaye amekuja mbele zako akitamani huruma yako, aipokee Bwana Yesu kulingana na mapenzi yako. Asante wewe ambao ndio tumepewa mpatanisho na Mwenyezi Mungu. Ndiyo, e Mungu na Abrahamu na Isaka na Yakobo, basi ninaomba unijaze hekima na maarifa yako. Achilia Roho wako awe ndani yangu. Naomba chukua midomo yangu, chukua nafasi. Mimi nisiweze kusema, lakini useme ndani yangu. Mimi nikuwe chombo tu, tumia midomo yangu. Ninaomba Roho wako akae ndani yangu. Bwana, yale umekusudia niseme katika siku ya leo, nisiyaongeze au nisiyapunguze. Naomba Roho Mtakatifu aniongoze kama vile anavyotaka. Asante Mwenyezi Mungu. Endelea tena kusaidia mtoto wako msikilizaji huyo, umfungue moyo, umfungue moyo, umfungue roho yake ya ndani, aweze kusikiliza neno, iweze kumsaidia kumuinua tena, kumfariji, kumsaidia, kumupa nguvu tena, aendelee katika safari ya kuelekea mbinguni. Asante e Mwenyezi Mungu, ninatengwa kila nguvu ya ule mwovu shetani, mamlaka yote ya shetani, na shetani akasikie na wamalaika wake wote hawana mamlaka katika maeneo haya, hawana mamlaka. Ninafunika mahala hapa damu yako ya Bwana Yesu. Tazama malaika wa Mikaeli na marajeshi ya malaika wazunguruke maeneo haya. Ninafunika damu yako Bwana, wingu wako kashuke. Niko mahala hapa kwa ajili ya utukufu wako, niko mahala hapa ili jina lako imidiwe na inuliwe. Asante Mungu, ninatengwa nguvu zote za ule mwovu shetani. Ibilisi kasikie muda na saa hii hana mamlaka. Ninafunga nguvu za kuzimu, nguvu zote na utawala wako Ibilisi, ninaufunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Rika santa raka santoroko sirikisaka rakata santoroko sika raka santa. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ninaamini kwamba yote tatenda kupitia jina la mwanako Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo, naamini kwamba mtumishi wa Mungu kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph anaendelea kuitia watu ili kuweza kuwa na upendo kama Yesu alivyotupenda, kama Mungu alivyotupenda, kama maandiko anavyosema tena, kama Mungu ndiye alitupenda kwanza. Tukisoma katika Injili ya Yohani tukisoma pale sura ya 13, sura ya 3 mstari wa 16, ambapo Mungu aliupenda ulimwenguni hata akamwacha mwanake wa pekee ili anaomwamini asihukumiwe, lakini apate uhai wa milele. Mtoto wa Mungu, kama umemwamini Kristo, uhai wa milele ni wa kwako. Lakini kama hujamwamini, kama hujapokea wokovu, ujue kwamba unakaa ukikaa kwenye mkaa. Kama usipokubali kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtumishi wa Mungu ndiye alizungumza, alisema kwamba tunaitiwa tulipopokea. Wewe umepokea karama, umepokea neema siku ya Pentekoste, umepokea furaha, upendo. Basi endelesha kile ulichokipokea na tuwe umoja. Tunajua kwamba wengi hawafurahie. Mara nyingi shetani anajinua hasa kwa pepo, kupitia pepo ya jarusi, majivuno, jarusi. Lakini mtoto wa Mungu na tena kuwaka kiburi au kuleta majivuno, kwa sababu kwa neema ile au karama ile uliyopokea utafikia wakati ili uweze kuna wengine na kuwadharau, kuna kwamba hawafai au wanaomba vibaya. Ujue kwamba au wewe ambaye kuweza upokea kuonea jarusi wale wengine ambao wamepokea neema, na unasahau kujua kwamba wamepokea kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuijenga kanisa, kuijenga imani ya mtu yoyote aliyotumwa. Anatumwa kusaidia ili habari njema ikafike ulimwenguni wote, au kila neema itendekwe katika ulimwenguni, kusaidiana ili watu wote waweze kufikia mbinguni au katika kutengeneza safari ya kuelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana usidharau yule asiyokupokea au yule aliyopokea, ili sisi wote tunatakiwana kusaidiana katika kiroho, katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, kama mitume walivyosaidiana tutakavyoenda kusikia. Mtoto wa Mungu. Basi ndio maana mtumishi wa Mungu aliitia sana kuwa na upendo. Mungu ni upendo. Hatuwezi kusema kwamba tunampenda Mungu lakini hatupendani. Haumupende jirani yako, haumupende au hatushike amri zake, hatutekeleze amri za Mwenyezi Mungu na kuzipeleka katika matendo, tuzipeleke matendo ya kila siku katika uwajibiko wetu wa kila siku, katika maisha tunavyoishi na wengine, unavyoishi na watumishi wengine. Kuna ambao mnaishi pamoja, angalia kuna amani, kuna upendo, kuna ushirikiano au kuna utengano. Tuangalie mahali unapofanya kazi, mahali popote unapokuwa, tuangalie katika vikundi vya kiroho uwasiliano unaendeleaje. Tumusifu Yesu Kristo. Msiruhusu, ukiruhusu mlango wa Ibilisi, na Ibilisi anaingia. Akiingia naye anaharibu. Haijalishi ni kanisa, haijalishi ni kundi, anaitenga, anaigawanya. Ninakwambia hilo, chunga imani yako, chunga kondo uliyopewa kwa imani, linda, endelea kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakusaidia kuweza kuendelea na atafunga milango ya ule mwovu shetani ili asiweze kuwatawanya kondo wako ambao umepewa. Tumusifu Yesu Kristo. Basi nami katika siku ya leo, baada ya Pentekoste, mitume waliendelea kushuhudia kama nilivyokuwa nasema Ijumaa iliyopita, ufufuko wa Kristo. Nilisema kwamba walishuhudia kwa nguvu ufufuko wa Kristo, kwa sababu hawakuwa wenyewe. Ninajua Jumamosi mtumishi wa Mungu Jessica alisema kuhusu Petro alivyosimama akasema, hawa watu hawajalewa kama mnavyowatazama, mkiona mnafikiri kwamba wamelewa kwa divai. Tazama ni saa 3 ya asubuhi, lakini ni yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Yoeli. Hawa wamejazwa Roho, hawajalewa vino ya divai ya kawaida. Tumusifu Yesu Kristu. Lakini mitume walipoweza kujazwa waliendelea kuishi namna gani? Ni kitu gani kilichowafanya ili Mungu azidi kutenda makuu na maajabu kati ya maisha yao, katikati ya watu wanaoishi pamoja? Na twende kuangalia waliishi maisha gani. Karibuni basi katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Nitasoma mstari wa 43 hadi mstari wa 47. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kichwa cha neno kinasema hivi: maisha ya kila siku ya wale waliomwamini. Miujiza na maajabu mengi yalifanyika kwa njia ya mitume, hata kila mtu akajawa na hofu. Waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja, na mali zao waligawiana. Walikuwa wakiuza mali na vitu vyao, kisha wakagawana fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja. Waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakakishiriki chakula hicho kwa furaha na moyo mkunjufu. Walimtukuza Mungu, wakapendwa na watu wote. Kisha siku Bwana aliwaongezea kila siku Bwana aliwaongezea idadi ya watu waliokuwa wakiokolewa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Naamini kwamba neno la Mungu inakuja kusaidia siku ya leo. Wewe ambaye umempata Roho wa Mungu, au wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, au mnaishi pamoja na wengine, ni watumishi wa Mungu, mnatumika pamoja, mnakula pamoja. Lakini tuangalie kama mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema kwamba upendo umefifia katika ulimwengu wa leo. Kuna ambao hata mnatumika pamoja, mnaishi nyumba moja, mnafanya kazi ya Mungu moja, lakini uelewano haupo. Mnaendelea, lakini shetani Ibilisi ameshapata nafasi katikati yenu. Mnakula, mnakaa kwenye meza, inawezekana mnamaliza hata kula bila maongezi, lakini mnasema tuko watumishi wa Mungu, tuko watumishi wa Mungu. Pale Ibilisi ameshapata nafasi, na ndiyo maana neno la leo inakuja kusaidia mtoto wa Mungu, watumishi wa Mungu na wale ambaye wamemwamini Kristo. Tumesikia mwanzo, tumesikia kwamba maisha ya kila siku ya wale waliomwamini sio kwamba ni wale mitume tu ambayo wameshuhudia ufufuo wa Kristo, lakini na wale waliomwamini. Wewe ambaye umepaswa ulimwamini Kristo, umekubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepokea wokovu, unamwamini Kristo kama ndiyo kila kitu ndani ya maisha yako, ndiyo neno hili iweze kusaidia ili ujue kwamba mtoto wa Mungu inapasa upendo na kuja kwa fasi ya kwanza. Upendo unavyowajibika karibu ya jirani yako, ya huyo mnaotumika kazi pamoja, ya huyo mnaoishi pamoja, unawajibika namna gani? Angalia, wewe ni mmoja kunungunikana, wewe ni mmoja ambaye mwelewani, lakini ukitoka nje unaonekana kama wewe ni mtumishi. Lakini tumesikia kwamba hiyo una hakuna, kwa sababu Ibilisi atakuwa amejificha ndani katikati ya maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasikia kwamba miujiza na maajabu mengi yalifanyika kwa njia ya mitume, hata kila mtu walijaa hofu, walishangaa, waliona wakitenda makuu na maajabu, waliona vikwete wakisimama, waliona vipofu wakiona, vipofu, viziwi wakifunguliwa, wakisikia. Walitenda miujiza za ajabu, waliponya magonjwa ya ajabu, na ndio maana watu wakaogopa. Lakini kwa nini Mungu aliwawezesha ili waweze kutenda miujiza na ajabu au mambo mengi? Mungu alikuwa pamoja nao. Mkono wa Mungu wenye nguvu ulikuwa pamoja na mitume, kwa sababu wenyewe walioamini walikubali tena, walipendana wenyewe kwa wenyewe. Lakini asipokuwa na upendo, hata Mungu atatenda mambo makubwa zaidi. Asipokuwa na upendo na katika makundi ya kiroho na katika utumishi, hatakuwa hakuna mambo Mungu atatenda zaidi, kwa sababu hatakuwa roho ya chuki, hatakuwa roho ya jarusi, hatawaka roho ya jarusi na kuizimisha Roho Mtakatifu wa Mungu na kumuzimisha Roho wa Mungu. Napo Roho wa Mungu anapokwenda kuzimika, jua kwamba na yale atakapotendeka anaenda kuzimika, anaenda upunguka, inaenda upunguka. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu naoita hata siku ya leo kuwa na upendo, kuwa na umoja, futafuta umoja. Umoja unaondoa ibilisi, umoja unavunja misingi ya kuzimu, umoja unamtikisa ibilisi. Tumusifu Yesu Kristo, na Mungu atatenda makuu na maajabu kupitia mikono yenu, kupitia mikono yenu, kupitia mkono wako baba, kaka, kijana, binti, unaponisikia. Kubali wewe mtumishi wa Mungu na chunga kondo, endelea kusimama. Wewe unaosimamia haki ya binadamu, endelea kusimama. Wewe ambaye unamtumikia, wewe ambaye ni askari, wewe ambaye ni polisi, wewe ambaye ni mwalimu, wewe ambaye ni daktari, tumika ukimheshimu Mwenyezi Mungu, ukimpa nafasi Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, bila kuwadharau wengine, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia neema Mungu amekujalia. Lakini ujue hayo yote ameukabidhi wa kujenga kanisa, kwa kuwa sisi Mimi na wewe ni wasafiri hapa, tutende mema wakati Mungu angali anatukabiza wakati wa kuitenda, ili siku moja tujijengee nyumba mbinguni, tujendee mbinguni ambapo tutafurahia. Pala hakuna magonjwa, hakuna kuteseka, hakuna machozi, hakuna ushirikina, hakuna yoyote, lakini tutamsifu Mungu na kumwabudu masaa 24 kwa 24. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Basi tuendelee kuangalia. Ndio maana kunasema kwamba asipokuwa na upendo hatawaka jarusi, majivuno, na hii ikiingia itaondoa neema ya Mwenyezi Mungu, na ikiingia itavunja, itashusha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ninakwambia mtoto wa Mungu, mahali ulipo, wewe watumishi wa Mungu, wewe katika vikundi vya kiroho, muwe imara, angalia sana upendo, muwe umoja kama Kristo aliyoomba tukuwe umoja. Tumusifu Yesu Kristo. Basi akaendelea maandiko nasema, waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja, waliendelea kuwa kitu kimoja. Waumini wote wale waliomwamini Kristo, wale waliokubali kuchukua wokovu, wale waliokubali kumfanya Kristo kuwa na Bwana na Mwokozi, ni lazima mpendane, ni lazima mpendane. Na amani ya Kristo atatawala ndani ya familia zenu, atatawala ndani ya vikundi vyenu. Mungu atakuwa pamoja nanyi mutakapoyafanya. Mungu atayasimamia, ataingilia. Lakini akikosa upendo, na ndio mlango wa Ibilisi utakuwa umeingia. Ndugu zangu, chunga upendo, ushirikiano, umoja. Ibilisi akanajiinua kuondoa upendo ndani ya watoto wa Mungu. Anaingiza roho ya jarusi, anaingiza roho ya utengano. Lakini ndiyo maana siku ya leo ninakutuma, omba kwa ajili ya upendo, ombe ya kanisa, ombe ya watumishi wa Mungu, wakuwe na upendo, wakuwe na ushirikiano, hasikuwe na majivuno, hasikuwe na utengano. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Hii ndio siku, ndiyo maana katika ikundi, katika mahali ulipo, omba kwa ajili ya upendo. Upendo urudie ulimwenguni. Duniani imekosa amani, upendo umefifia, watu kila mmoja. Na ndio anapokosa upendo, na ile roho ya utaka vitu anatawala, anaingia, analeta mambo yake, kama nilivyokuwa nafundisha wiki iliyopita. Kama uliofuatilia maombi au kama hujafuatilia, unaweza kuandika John Chibantu kwenye YouTube, utaweza kuona maombi ambayo yote alitolewa. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana tunasikia kwamba waliendelea waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja, na mali zao waligawiana, na mali zao waligawiana. Hakuna kusema kwamba haya ni mambo yangu mimi, haya ni mambo yangu wa upekee wa binafsi. Hapana, wenyewe kila mmoja walizidi kushirikiana, walizidi kupendana, walizidi kuunganana. Lakini leo kila mmoja unataka najua anahitaji peke yake, anahitaji peke yake. Unavyomshirikisha ndugu yangu, tunahitaji tufanye jambo hili, tuangalie tunaweza kufanya kitu cha muhimu, na Mungu ataingilia, atakuwa pamoja nasi. Angalia tuweze saidia hiki ne. Kila mmoja anajitenga, anafutafuta mambo yake, anafutafuta mambo ya heshima yake. Ndiyo inasababisha upendo umefifia, na ndiyo inasababisha ili Mungu asiende kutenda mambo na mambo ya ajabu, asiende kutenda miujiza kama ile ambaye ilikuwa naitenda kipindi cha mitume. Wengi walikuwa nauliza kwa nini Mungu asiyatende yale makubwa alikuwa anayatenda. Mungu anaweza kuyatenda kwa sababu Mungu hajabadilika. Alivyokuwa vile na ndivyo alivyo leo. Yeye abadilike, ni yule yule kama maandiko yasemavyo. Lakini kinachosababisha ni kitu kimoja, kama ninavyosema, kukosa upendo. Ule upendo waliokuwa wa mitume waliokuwa nao kwa sasa hakuna, haupo, haupo. Tuangalie upendo yule waliokuwa nao, hakuna, haupo tena. Ndio maana inasababisha Ndio maana inasababisha kwamba hasikuwe tena, Mungu asiweze kutenda yale alikuwa anatenda. Watu wengine mahala ambapo Mungu wana upendo, Mungu anazidi kutenda mambo makubwa zaidi. Mungu anayetenda mambo zaidi, kwa sababu Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule leo na kesho, hata alivyokuwa jana na leo na hata milele. Anabakia kule yule yule, kama maandiko katika Waebrania inavyosema sura ya 13 mstari wa 8. Kristo ni yule yule, habadilike, na jina tuliopewa ni hilo hilo, kama ilivyo katika Matendo sura hiyo ya 4. Habadilike, ni yule yule, lakini upendo umesababisha ili Mungu asiendelee kutenda mambo makuu na maajabu, kwa sababu upendo umefifia. Watu hakuna upendo tena, hakuna uelewano tena, hakuna ushirikiano tena. Kila mmoja anataka vyake, majivuno anaingia, kutaka kuonekana, vyeo kama wewe, lakini inafifia, inaondoa neema na baraka ya Mwenyezi Mungu, inaondoa mafanikio katikati yenu ya maisha yenu, katikati ya vikundi, katikati ya kanisa. Tumusifu Yesu Kristo. Hii roho ya kuondoa upendo ndiyo imejaa katika ulimwenguni kwa sasa. Upendo umefifia, lakini ndio maana wanaosikia ujumbe huu uweze kuwasaidia. Tunavyosikia kama jinsi mitume walivyoendelea kushuhudia, walivyoendelea kuwa na umoja, waumini walikuwa na umoja, waliuza mahitaji yao kila mmoja, wakagawanya, wakatoa fedha kila wakagawana fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja, kulingana mtu alivyokuwa na shida na tatizo, na ndivyo walikuwa wanagawanya. Maana yake sio kusema kwamba wote walinganisha fedha, hapana, kadiri ya kila mmoja ya mahitaji yake, shida yake leo ipo. Na ndiyo maana mara nyingi tunasema wengi, mbona Mungu tunaomba ajibu, mbona Mungu atende yale iko na yatenda zamani kwa mitume. Nioneshe upendo yule wa mitume, nioneshe upendo waliokuwa nao, nioneshe umoja waliokuwa nao. Kama umoja huu unapatikana wapi? Jina la Yesu lipewe sifa. Ukweli lazima uhubiriwe. Angalia, nimesema na naoishi pamoja na tena wote ni watumishi wa Mungu, lakini inawezekana hapa tumesikia mitume walikuwa wanamega mkate, wanaingia kanisani wanaomba pamoja, lakini nyumbani wanamega mkate, wanakula pamoja kwa furaha wakiongea. Lakini tukifanya uchunguzi utakuta wengi hata wanamaliza ukula hata wajaongea. Mmoja anakula vyake anaondoka, hajaongea na mwenzake, hajaongea, hajui inaendelea ni kitu gani. Mungu ataweza kutenda mambo makuu kuje? Mungu ataweza kutenda miujiza aje? Mungu ataweza kujibu namna gani? Upendo wa Mungu umeondoka. Upendo wa Mungu, tukiondoa upendo wa kupendana, lazima hatutaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo hii ikakuwe siku yako, ni siku yako ninakutuma. Sasa muangalie upendo katikati ya ndugu yako, jinsi unavyowajibika karibu ya jirani yako, hapo katika kundi, katika utumishi wako. Tuijenge kanisa, tuungane sisi wote kwa upendo, tutajenga kanisa na Mungu ataonekana. Ataonekana. Ndio maana isema omba ulimwenguni na kiu na Roho Mtakatifu. Ombea watumishi wa Mungu, ombea kanisa ngali safarini ambaye ina changamoto. Ombea vikundi na muko navyo, vikundi vya itume, vikundi vya kiroho. Ombeaniana, saidiana, ili Roho Mtakatifu akawe ndani yenu, akaongoze, awape upendo. Akiwapa upendo, mtaona matokeo. Mitume waliendelea kusimama, walivyokuona walioendelea kuwa umoja, waliongezeka, imani ya watu ikaongezeka, imani ya watu, idadi ya waamini ikaendelea kuongezeka. Tumusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu Mungu alikuendelea kutenda makubwa na maajabu, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, kwa sababu Mungu kwa upendo wao aliwapenda. Haleluya, haleluya. Angalia, lakini matokeo itakuwa ni shida. Tuangalie, tazama kwa sasa, wengi wanajificha kanisani ni wachawi. Kuna upendo gani? Unaenda kanisani lakini unaenda kuinda mtu ambaye unaweza kumuondoa duniani. Unamwazia mabaya, unaenda kuomba nini? Ibilisi ndiye inaenda inajificha, kama vile ule ibilisi iko najificha. Tutakavyoweza kusoma siku nyingine, akisema wao ni watumishi wa Mungu aliyo hai, kumbe anafanya uganga wa chenyeji, ni pepu anaosaidia watajiri. Lakini kama uko katika hali hiyo, unakaa ukikaa kwenye makaa, mkaa wa moto. Ndio maana badilisha maisha yako. Mtoto wa Mungu, tunaitiwa tukuwe na upendo, upendo yule yule ambayo Kristo ameuanzisha, uwe ndani yetu, uwe ndani yako, uwe ndani yako baba, kijana, binti. Huo upendo ukakae ndani yako, upendo uliokuwa ndani ya Yesu, upendo uliokuwa ndani ya mitume, mitume ambao wamependana, wameonesha mfano, wamekupa mfano siku ya leo. Waliuza, lakini mara ngapi katika mambo Mungu aliyokujalia, mara ngapi unaonea hata huruma huyo yatima, huyo mjane, huyo mwenye shida, huyo maskini, huyo anaomba msaada? Isipokuwa omba Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Mara nyingi ninasema au kuunga kanisa mkono au watumishi wa Mungu, lakini usifanye jambo lolote bila kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu kama hajakupa ruhusa, Roho wa Mungu hajakuongoza, kwa kuwa dunia hii imeharibika. Kuna na wengine wanakuwa ni waongo. Ninakumbuka kuna wengine wanakuwa hata barabarani wanaombaomba, lakini nakuwa kumbe ile fedha wanaenda kuitumia mambo mengine. Hautaweza kuiona katika ulimwengu unaoonekana. Na ndio maana kuna ambao hata kwa kuna mbali kuna omba naomba, lakini anajificha, naenda karibu, anaomba, baadaye Mungu anamuonesha waziwazi, ananunua madawa ya kurefesha, zile fedha zote anazitumia kwa madawa ya kurefesha. Unamuona baadaye, unamuona kama amechanganyikiwa. Tumusifu Yesu Kristo. Jambo lolote unalolifanya, muombe Mwenyezi Mungu, omba Roho wa Mungu akikupa ruhusa na ukatimize. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Kama yeye anajua, anaojua siri ya binadamu ni Roho wa Mwenyezi Mungu, ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu. Haleluya, haleluya. Leo mtoto wa Mungu tunatuma kuwa na umoja na upendo. Tunaona kwamba waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakishiriki chakula hicho kwa furaha na moyo mkunjufu. Haleluya, haleluya. Moyo wa furaha katika kushirikiana, wale mnaoshirikiana mkiwa katika mezani mkila, lakini wengi nimesema kwamba wanamaliza chakula hawajaongea, hawajaongea. Kuna maficho, mwinga na ficha, mwinga haitaje, mwinga na kaa kiburi, anaona kwingine mwingine hafai kwa sababu ya mambo au inawezekana kwa kujivunia fedha au mambo mengine, lakini nilisema anaojivuna ajivunie kama na Kristu, kama anatembea na Kristu. Kristu iko ndani yake, Kristu anaishi ndani yake, Kristu amebadilisha maisha yako. Na ujivune, usijivunie fedha na ulimwenguni na mambo yote yalimo ya kutamani, hayo nayo yatazama, hayo nayosema ni yangu, hivyo unavyovitegemea hivyo sio vya kwako, utaviacha katika dunia hii. Umekuja mikono tupu, nimekuja mikono tupu, sikuja na kitu chochote. Nitarudia kwa Mungu nikikuwa sina chochote, nikiwa mikono tupu. Haleluya, haleluya. Kwa nini usisaidie kanisa? Kwa nini usiwajali watoto wa yatima hao majani? Usiunge mkono hao utumishi. Ninakumbuka nilikuwa nasema mara nyingi, nilikuwa nasema saidia kundi ya ombezi, wanahitaji masimu. Wengi naamini simu sio fedha nyingi, lakini inakuwa shida kwa sababu roho mgumu alishaingia ndani ya watu. Ndio maana nimesema upendo ulishaondolewa, ushirikiano ulishaondolewa.
Kila mtu anajipenda, au kila mtu anatazama ulimwenguni huu, anatazama mambo yanayopendeza katika ulimwenguni huu, akafikiria yote ni yangu, haya ni yangu. Ibilisi anawafanya watu kwa vipofu ili wasiweze kuona, waweze kuona ningali naishi, ninaendelea kuishi. Kumbe muda wetu naenda haraka, muda wa kuishi katika ulimwenguni huu. Nimewekewa masaa, nimewekewa muda, na muda huyo hakuna naweza kuongeza. Tumusifu Yesu Kristo. Leo akija, ninaenda wapi? Leo akija, unaenda wapi? Basi mtoto wa Mungu, endelea kuwa na upendo. Leo tumeitiwa tushirikiane, tukuwe na upendo, na ndipo Mungu atazidi kutenda mambo na makubwa na majabu, na ndipo tutazidi kuona mkono wa Bwana. Tukiendelea kuwa na umoja, tukiendelea kuwa na ushirikiano, tutamuona Mungu, tutamuona Mungu, tutamuona Mungu. Mungu atatenda makuu na majabu. Mutamuona Mungu, utamuona Mungu ndani ya maisha yako. Ukiwa na upendo, ukiwa na umoja, ukiondoa kunungunika, kumnungunikia yule jirani yako, yule mfanyakazi mwenzako, uwe mtumishi wa Mungu mnaotumika pamoja. Usipomwazia mabaya, usimuonea wivu, usimuonea jarusi, Mungu atawajalia baraka. Mungu atakuwa pamoja nanyi mutakapoinua mikono, na Mungu ataonekana, na Mungu atajibu. Mipaka ya ule mwovu shetani itaanguka, kuta zitaanguka, bonde zitaanguka, milima itaanguka. Mungu atasimama, atawatendea mambo makubwa, mukiendelea kupendana, mukiendelea kujali wengine. Tumusifu Yesu Kristo. Hiyo ndio umetumwa mtoto wa Mungu siku ya leo. Basi tunaenda kuomba. Nami ni haya machache kusaidie kujua ni kwa nini mitume walitenda mambo makubwa zaidi, walitenda miujiza. Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa kwa mikono yao, kwa sababu walikuwa na umoja, walikuwa na upendo. Huo upendo na ndio nasi twende kutafuta, wende kutafuta katika mahali mulipo, ili muone mabadiliko. Mutaona imani itaongezeka, mutaona Mungu ataenda kutenda makuu na maajabu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipindi kingine. Nami nilisema tena, yasema naamini wengi wamejazwa Roho Mtakatifu, wengi walijazwa Roho Mtakatifu. Hiyo roho ambayo umejazwa umepata, isikuwe ya kukuletea kiburi, isikuwe ya kukuletea majivuno, lakini Mungu amekujalia neema hiyo kwa ajili ya faida ya kanisa, kwa ajili ya kuijenga kanisa. Hakuna sababu nyingine, kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Unavyonisikia mahali popote katika pande nne za dunia, katika pande nne za dunia, wewe uliojaliwa neema ujue kwamba ni kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya utukufu wako, sio kwa sababu ya heshima yako, lakini kwa sababu ya heshima ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana tunaenda kuomba. Tuombe, nenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yaliyotolewa, mahitaji ya wagonjwa, na tena tunaenda kuombea. Usijalishe, uamini Mungu aliyo mahali hapa. Ukiamini, najua nina imani na damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tuitegemee hii damu, tutegemee damu ya mwana wa kondoo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mtoto wa Mungu, mara nyingi tunafikiria kwamba hatuwezi jambo lolote, lakini tumwachie Mungu, tumwachie Mungu, yeye aende kutenda kama vile anavyotaka. Tuite damu ya Yesu iweze kutenda mambo makubwa. Ni damu ya mwana wa kondoo, damu iliyomwanguka msalabani, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Basi naamini kwamba mtoto wa Mungu, wewe ulio mgonjwa, weka mkono wako yale yanayojisikia vibaya, weka kifuani kama unaumia mwili wote. Wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo na macho na ambao unaombea wale walio wagonjwa, inua mkono juu yake. Wewe ulio na kansa na kisukari, ukimwi, kifafa, estoma, magonjwa mengine kadhalika, ambayo siwezi, unaomba kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchumba wako, kwa ajili ya familia yako, Ajili ya hawa ambaye familia imepata na shida, wale waliochanganikiwa, wale waliopoteza haki sababu ya kishirikina, tunaenda kutengua nguvu hiyo. Tunasema iweze kuondoka, tuite ufahamu ndani ya watoto wa Mungu, ndani wanahitaji kujua ile nguvu ya shetani ikufe ndani ya watoto wa Mungu. Tunaenda kuomba, tunaomba kwa ajili ya mahitaji tofauti, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya jamaa, familia, uelewano. Basi tuombe Mwenyezi Mungu, tumwombe Mungu mwenye nguvu asimame. Sisi hatuweze jambo lolote, lakini tunaojua Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wenye nguvu, Mungu wenye uwezo, ili aweze kusimama, asimame, asimame, akatende, atende yale anayompendeza kutenda. Tunaenda kuomba, na usinyamanze kimya, usinyamanze kimya, endelea kuomba, anza kuomba. Mwinuliwe mkono yuyo ambao anaumwa, muinulie mkono, muinulie mkono, ili Mwenyezi Mungu asimame, ili asimame atende kama vile anavyotaka kusudia kutenda. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunasema asante kwa siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno umetufundisha ya upendo, ya ushirikiano Bwana, neno ya kutunza imani uliyotujalia kama vipaji uliojalia watoto wako Bwana. Ninaomba neno likawachome kama mkuki ndani ya mioyo yao, moyo wa kila mmoja msikilizaji wangu. Ninaomba neno iliende kuleta mazao na matunda Bwana. Naomba ukarudishe upendo na uelewano na ushirikiano ndani ya watumishi wa Mungu. Ondoa na ukatengue roho ya jarusi inayoingia mara nyingi katika watoto wako na kwenda kubomoa na kuharibu ushirikiano. Moja na sahihi, ninawaleta watoto wako kutoka katika pande nne za dunia, wanaozidi ukulilia, wanaokuita wasaidie Bwana. Wanahitaji umoja, kundi inahitaji umoja, watumishi hao wanahitaji umoja. Angalia, kuna uelewano, hakuna ushirikiano. Ondoa ile shetani ya jarusi, ile shetani ya kiburi, ile roho ya kiburi iliyowatenganisha, iliyoleta majivuno, ile roho inawaka jarusi. Bwana, ninaomba ende kuitengua, uiondoe ndani ya kundi hiyo, uiondoe ndani watumishi wa Mungu, uiondoe ndani watoto wa Mungu. Urudishe upendo, urudishe uelewano, urudishe ushirikiano. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ninakuomba itengue sasa roho ile, uende kaiondoe. Ulisema mmea ambao ule mwovu shetani amepanda, ambao haujaweka, utaondolewa, utaondolewa, utaondolewa na muda na saa hii. Basi uondolewe, uondolewe ndani ya watoto wako, uondolewe, kwaondolewe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rasarika sarako sarika sako rakasako rakasako, toka kwa jina la Yesu. Ondoka pepe ya jarusi, roho ya jarusi, roho ya wivu, roho ya hasira, roho ya majivuno, toka, achilia baba huyo, achilia mtumishi wa Mungu, toka ndani ya kundi hiyo, toka kwa jina la Yesu. Rakasaro rikasaro rakasaro rikasaro, toka kwa jina la Yesu. Achilia hiyo, sio makundi, sio makao yako, hiyo sio kundi yako, hiyo sio maeneo yako, hiyo sio nyumba yako. Achilia, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Wewe ni jemadari mkuu Jehova. Basi wachilia amani, wakabisa amani na upendo. Rudisha upendo ndani yao, warudishe uelewano, roho ya ushirikiano, waweze ushirikiana, wakuwe na umoja, wakuwe na upendo, wakuwe na ushauriano katikati yao Bwana, na sifa na utukufu itakurudilia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Basi ninawaleta walio wagonjwa, waliowekewa mikono na ndugu zao, na huyu ambaye ameweka mkono we mwenyewe, huyu anaolia kwa ajili ya ndoa Ndoa inaelekea kuteleza. Angalia mawasiliano yamekuwa mabaya kati ya mume wake na mke wake. Angalia Bwana Yesu, usinyamaze kimya. Huyu anaolia kwa ajili ya uchumi, huyu anaolia kwa ajili ya matibabu, anahitaji fedha kwenda kujitibisha, anahitaji pesa ya kodi, anahitaji pesa ya mtoto wake shuleni, anahitaji. Baba, usinyamaze kimya. Wagonjwa wa masukari, roho presha imepanda, angalia wengine na imeshuka, wengine damu imekauka, imepunguka. Bwana usinyamaze kimya. Ninaomba ukatembee muda na saa hii. Haijalishi ni vidonda, haijalishi ni kansa, haijalishi ni kisukari, haijalishi ni ukimwi. Bwana, magonjwa yoyote ninajua mkono wako sio mfupi. Mungu wewe unaweza. Tengua Bwana Yesu roho ya kichaka, roho ya kichawi, roho ya kishirikina iondoke ndani ya baba huyo, iondoke ndani ya binti huyo. Rudisha ufahamu Bwana, rudisha ufahamu Jehova, rudisha ufahamu Jehova. Anahitaji mtoto aliyo mjamzito, anahitaji anaitwa mtasa, anahitaji kupata mtoto aliyo na imani Bwana, akijua wewe ndio kila kitu. Ninajua nina imani na neno lako Jehova, usinyamaze kimya. Hii ndio siku yako Bwana, hii ndio wakati wako Bwana. Mama huyo nalia, anasema mtembeleye, usimupite unapowajibu wengine, unapowafariji wengine, unapowasaidia wengine, usimupite. Anahitaji kutulia, aliyofungiwa mafua ambao hapumue muda na saa hii aende kupumua, pua inaachilia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita. Damu ya Yesu kaponya basi, damu ya Yesu kadondoke. Damu ya Yesu sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya nguruwe au ya kuku. Ninaita damu yako Yesu Mesia, ni damu yako yenye uwezo na utendaje, inatengua magonjwa hayo, inafuta magonjwa, inafuta magonjwa, inarudisha amani, inarudisha amani, inakuja basi. Damu ya Yesu kadondoke, damu ya Yesu, usinyamaze kimya Bwana Yesu, ni kwa ajili ya watoto wako, umwongezee damu aliyopungukiwa na damu, umusaidie aliyopungukiwa na uchumi, umsaidie anahitaji amani ndani ya ndoa yake, anahitaji kujifungua salama, anahitaji kufutwa jina ya utasa. Bwana usinyamaze kimya, kila mmoja kulingana na hitaji yake. Bwana aliyosimama ikulilia kwa imani, damu yake kapite rasantoroko sirikantanto, damu ya Yesu kapite ndani ya tumbo lako, ipite ndani ya mguu wako, ipite ndani ya damu yako, ipite ndani ya mikono yako, ipite ndani ya jisho lako, ipite ndani ya mafua yako, ipite, ipite ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya uchumi wako, ipite. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inanena mema, ni damu ya Yesu Kristo iliyo na uwezo inaotengwa roho za ule mwovu shetani, roho kahaba, roho ya kahaba, roho za wizi zinatoka, roho ya kishirikina ambayo imechanganyikishwa watoto wa Mungu, wamekosa ufahamu. Mama huyo, binti huyo, kijana huyo, angalia wameachata nyumba, angalia kwa asili ya ushirikina. Shetani utakufa, shetani achia watoto wa Mungu. Muda na saa hii ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu napokanyaga walipokuwa wamefikia, wakatilize miguu, wakatilizia miguu, warudie nyumbani. Bwana Yesu kasimame. Yesu hujashindwa, nguvu ya kichawi ulisema itakufa, ukateketeze, ukaondoe, ukasambaratishe, haijalishi imewekwa sehemu zozote. Ninafufua viliyozikwa, ninavisambaratisha, ninavunja na kuharibu, ninakata kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninatangaza ushindi, ninatangaza amani. Yesu simama mwenyewe, hii ni vita ya kwako. Simama kwa ajili ya mama huyo, simama kwa ajili ya binti huyo, simama kwa ajili ya kijana huyo, uwajalie neema, warudishe tena, rudisha ufahamu. Mama huyo amelia muda mrefu, amekuwa familia imelia, amekuwa ndani ya nyumba muda mrefu, haongei na familia, haseme, yuko kama bubu aliyokuwa sawa. Pepo ya ububu ikamuondoke, pepo ya ububu ikamuondoke, ile ya kishirikina ikaondoke, arudishe ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Mungu wetu, asante Mungu wenye utukufu, asante kwa kuwa unatosha, asante kwa wale uliotendea mema na wale utaendelea kuwatendea yale tuliyosema na yale tuliyosema. Basi wajalie kila mmoja kulingana na mapenzi yako. Utukufu na heshima vizidi kukurudia wewe Mwenyezi Mungu. Mimi ni chombo, lakini wa kutimiza ni wewe.
Nami nimeomba damu yako itufunike, utengue ajali zilikuwa zimeandaliwa siku ya leo. Wafunike watoto wako kwa damu yako, na sifa na utukufu vitakurudilia. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu. Ninakutakia tena asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema. Lakini usisahau Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini usisahau tena mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Uweze kutenda neema siku kwa siku. Basi usisahau mtoto wa Mungu. Na naamini kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Nikutakie kila heri na Mungu awe pamoja na wewe. Na mimi ninakupenda. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akitoa kibali. Kwa heri. Uwe na wakati mwema.